Tarehe 3 Agosti mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekamilisha ziara yake ya siku 4 katika mikoa ya Singida, Tabora, Shinyanga na Geita kwa kufanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa Mnadani uliojumuisha wananchi wa Katoro na Buseresere mkoani Geita. Rais Magufuli aliyekuwa na mkewe Mama Janet Magufuli akatumia mkutano huu kuelezea mambo kadhaa ambayo yamefanywa na serikali yake ya awamu ya 5 tangu aingie madarakani Novemba 5 mwaka 2015 katika kutekeleza ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi yaani CCM na ahadi mbalimbali ambazo alizozitoa wakati wa kampeni za uchaguzi. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na maelfu ya wananchi wa Katoro na Buseresere, Rais Magufuli akaanza kuelezea baadhi ya juhudi zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya 5 tangu ingie madarakani, huku akibainisha yeye na serikali yake wanafanya hivyo kwa niaba ya Watanzania.
Ndugu zangu wananchi wa Katoro na Buseresere, nimeeleza kwamba mlipotuchagua yapo mambo ambayo tulitakiwa kuyatekeleza. Yapo tuliyoyaahidi katika maeneo ya mitaa. Yapo tuliyoyaahidi kuyatekeleza katika eneo ya kata, maeneo ya tarafa, maeneo ya wilaya na maeneo ya mikoa, na yapo tuliyoyaahidi kuyatekeleza katika maeneo ya taifa zima. Kwa hiyo ahadi zetu zimegawanyika katika vipengele vingi. Nataka nianze katika kipindi hiki cha miezi 8 yale tuliyoyaahidi kuyatekeleza kitaifa, kwamba tumefikia wapi. Kwa sababu ukishaanza ya kitaifa, baadaye yale yataenda na kusambaa kama mishipa ya damu mpaka kule kijijini. Nilipokuwa hapa tuliahidi kwamba tutaimarisha makusanyo ya kodi ndani ya serikali. Wakati nikiwa hapa kwenye mkutano, makusanyo ndani ya serikali kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Bilioni 850 kwa mwezi. Nilipoingia serikalini, tukaimarisha mbinu za kuonyesha kwamba lazima tukusanye mapato ya kutosha. Unapokuwa na mapato mazuri ndani ya serikali, hayo mapato ndiyo yanakwenda kutengeneza barabara, hata hizi barabara za mitaani ambazo zimeshindwa kutembea. Hizo fedha ndio zinaenda kwenye hospitali. Hizo fedha ndio zinatoa huduma mbalimbali. Nataka niwaeleze ndugu zangu na kuripoti kwenu kwamba tulipoingia ndani ya serikali tumeimarisha mapato ndani ya serikali na makusanyo. Tulikuwa tunakusanya bilioni 850, kwa sasa hivi wastani kwa mwezi ni makusanyo ya trilioni 1.2 mpaka trilioni 1.3. Na katika mwezi wa 11 tulivunja rekodi. Tulikusanya trilioni 1.592. Ukishaimarisha makusanyo, ni lazima uimarishe matumizi yake. Sio ukusanye fedha halafu ziende kwenye mifuko ya watu. Kwa sababu hata ndani ya serikali mafisadi wamo. Nikaona nianze kwanza mwendo wa kuwatumbua hawa mafisadi waliokuwepo, ili hizi fedha ninazozikusanya zisiishie kwenye mifuko yao. Nilifanya hivyo kwa niaba yenu na nina uhakika sikuwaudhi. Lakini tukapanga katika fedha hizi tunazozikusanya kila mwezi, ni lazima zianze sasa kuwafikia watu maskini wenye shida.
Njia ya kufikisha hizo fedha kwa maskini ni njia mbili. Njia ya kwanza ni kuzichukua hizo hela ulizozikusanya uwagawanye kila mmoja mmoja hela mfukoni watu milioni 50. Njia ya pili ni kuzichukua hizi fedha ulizozikusanya ziende kwenye huduma za msingi za hawa watu. Njia ya kwanza ilikuwa ngumu, ya kukusanya mapato hayo kila mmoja umpe mfukoni. Tukaamua hizi fedha tunazozikusanya tuzipeleke kwenye huduma ya elimu. Tukaamua watoto wote wanaoingia shule kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari sasa wasidaiwe ada yoyote, na kwamba watoto hawa wasilipishwe michango yoyote, kwa sababu hawa vijana na hawa watoto ndio taifa la kesho. Tulifanya hivyo kwa niaba yenu, kwa sababu ilikuwa imefikia mtoto shule zinapofunguliwa wazazi wanakuwa na wasiwasi kwa watoto wao. Kama yuko sekondari lazima aandae shilingi 20,000. Kama yuko boarding aandae karibu shilingi 70,000. Kama yuko darasa la kwanza lazima aandae mchango pamoja na ada na mchango mwingine, lazima hata akachangie dawati, akachangie chaki, akachangie daftari. Na baadhi ya watendaji wabaya wakapitisha na michango yao mingine humo humo. Tukasema hizi hela ambazo zimeimarika kwa ajili ya makusanyo sasa tuzipeleke kwenda kutoa elimu bure. Tumepanga ndugu zangu wa Buseresere na ndugu zangu wa Katoro na Wanageita, kila mwezi kuanzia mwezi wa 10 tunatoa bilioni 18.77. Bilioni 18.77 maana yake ni milioni 18,000 na milioni 770 kila mwezi lazima zitoke, na zinatoka kwa Tanzania nzima. Tuna wanafunzi maelfu, na tukaamua hizi fedha badala ya kuzipeleka kwenye halmashauri au kwenye makao makuu ya wilaya, tunazipeleka moja kwa moja. Tulijua tukizipeleka mkoani zikateremke kutoka mkoani ziende wilayani, zikateremke wilayani ziende mpaka kwenye tarafa, zitoke pale ziende kwenye kata, zitoke kwenye kata ziende kwenye shule, ili kasungamele zingefika zimepungua. Nasema uongo ndugu zangu? Tukatoa maagizo shule zote Tanzania, wakuu wa shule wafungue akaunti. Kwa hiyo hela ikishatoka hazina Dar es Salaam inaenda moja kwa moja kwenye akaunti hiyo, ili ikatumike kununua chaki, kununua madaftari, ikawe fidia kwa ajili ya karo, ikawe fidia kwa ajili ya michango. Ninakatoa maagizo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi waanze sasa kuweka macho yao kwa wakuu wa shule wanazozipokea hizi hela. Ilikiliwa tu na yeye aliwe moja kwa moja. Tulifanya hivyo kwa niaba yenu. Ninafahamu katika mgao wa hizo fedha zinagawiwa kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Wapo baadhi ya walimu ambao wameanza kuandika wanafunzi hewa katika shule zao ili kusudi aletewe hela nyingi kuliko idadi ya wanafunzi waliopo.
Wanafunzi kama wako 400,000, yeye anasema shule yangu hii ina wanafunzi 500,000. Ili kusudi hela zikija za wanafunzi 500,000, 100,000 wapakambe. Napenda nitoe wito kwa walimu Tanzania nzima, mnatafuta matatizo. Mnatafuta matatizo. Msijaribu kula hela ya serikali. Na nitoe wito kwa viongozi wa mikoa, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, kila mmoja akawe na idadi ya wanafunzi waliopo katika shule zao. Hatutaki wanafunzi hawa tuwapunje hela wanayotakiwa kupata, lakini hatutaki pia kutoa hela ambayo haitakiwi. Kama una wanafunzi 100, sema una wanafunzi 100. Na ndiyo maana nimekuwa nimesisitiza, ni lazima sasa lolokoo za wanafunzi katika shule zetu tuwe nazo. Itafika wakati nitakuwa navamia shule mahali popote. Ninatembea barabarani namwambia piga kona hivi. Alafu nataka nikifika pale kwenye shule, kwenye ubao wa matangazo, niwe ninajua kuna wanafunzi wangapi, wa kike wangapi, wa kiume wangapi. Na ninaweza nikafika pale nikakuuliza mkuu wa wilaya, katika shule ya mahali fulani kuna wanafunzi wangapi? Na wewe lazima uwe unajua kuna wanafunzi wangapi, wa kike wangapi, darasa la ngapi. Ni lazima hela inayotolewa ijulikane inaenda kwa nani. Pakitokea kwa bahati mbaya mwanafunzi mmoja akatangulia mbele ya haki kwenye orodha ile, lazima atolewe. Lakini nikifika kwenye wilaya yako una shule labda 100 na kitu, nikakuuliza wewe mkuu wa wilaya, katika shule zako 100 na kitu na wanafunzi wangapi? Halafu ukasema sijui idadi yao, ujue hutoshi kuwa mkuu wa wilaya. Nikifika kwa katibu tarafa, na mimi lazima niwaambie, wewe mkuu wa wilaya ukienda kwa katibu tarafa katika tarafa fulani ukamuuliza katibu tarafa una idadi ya wanafunzi wangapi katika tarafa yako, yule katibu tarafa akashindwa kujibu, ujue yule katibu tarafa hatoshi kuwa katibu tarafa. Na wewe katibu tarafa ukienda kwenye kata ukamuuliza mtendaji wa kata, katika kata yako una wanafunzi wangapi katika shule zilizoko mle ndani, mtendaji wa kata akashindwa kujibu, mjue huyo mtendaji wa kata hafai kuwa mtendaji wa kata. Na mtendaji wa kata ukienda kwenye kijiji ukamkuta mwenyekiti wa kijiji ambaye ndiyo serikali, ukamuuliza katika kijiji chako una shule ngapi, akasema shule 2. Katika shule hizo zina wanafunzi wangapi? Sijui. Yule naye hafai kuwa mwenyekiti wa kijiji. Na wewe mwenyekiti wa kijiji ukienda kwenye kitongoji ukamkuta mwenyekiti wa kitongoji, na bahati nzuri pawemo na shule, ukamuuliza katika kitongoji chako kuna wanafunzi wangapi, yule mwenyekiti wa kitongoji akashindwa kujibu, ujue yule hafai kuwa kiongozi wa kitongoji. Buselesele oye! Katoro oye! Ninasema hivi ili tu lazima twende wote kwa pamoja. Sisi viongozi tunaolipwa mishahara huku, lazima mishahara yetu tunayolipwa ikatumike kikamilifu. Ni lazima sisi viongozi ambao tumezoea kukaa ofisini tujifunze kutoka nje ya ofisi zetu.
Ni lazima sisi viongozi ndani ya serikali tukawe watumishi wa watu wanyonge, kwa sababu imekuwa ni kawaida wakati mnagombea wenyekiti wa kijiji unahonga hera we, saa nyingine unatoa hata ng'ombe. Ukishapewa wenyekiti wa kijiji huitisha hata mikutano ya kijiji ya kusoma mapato katika kijiji kile. Wakikuuliza wananchi wa kijiji chako unakuwa juu. Maana yake wewe hufai kuwa mwenyekiti wa kijiji. Nataka kila mmoja ambaye amepewa madaraka ya kuongoza akasimamie majukumu yake. Kama wewe ni bwana shamba, usikae mjini ukawa unashindwa kutembelea hata majaruba ya wafugaji, ya wakulima wanavyofanya. Maana yake hufai hata kulipwa mshahara wa kuwa bwana shamba. Ukiwa bwana mifugo, wewe kila siku ni mjini, huendi hata kuwatembelea bwana mifugo, wenye mifugo, ukajua magonjwa mbalimbali yanayokuwa mle, ukashindwa kuelewa hata shida za wanyama walioko mle. Maana yake hufai kuwa bwana mifugo. Wakubadilishie jina, wakuite bwana mjini. Katoro oye! Buseresere oye! Kwa hiyo ninazungumza hivi ndugu zangu kwamba ninataka Tanzania mpya. Na Tanzania mpya haiwezi ikawa mpya kwa kuleana. Tanzania mpya haiwezi ikapatikana kwa kubembelezana. Tanzania mpya haiwezi ikapatikana bila kufanya kazi. Ni lazima kila mmoja wetu tukatimize wajibu wetu kwa wananchi waliotuchagua. Nilikuja hapa mchana ndugu zangu, nikawaomba kura kwamba nakwenda kufanya kazi, na nikawa nasema hapa kazi tu. Hiyo ndiyo dhana halisi ya hapa kazi tu. Kwa hiyo kazi nimeianza, ndiyo maana tumekusanya mapato, na mapato haya yameanza kwenda kutoa elimu bure kwa wanafunzi wetu. Katika kukusanya haya mapato, katika kazi moja ambayo tumeianza mwaka huu, katika bajeti ya mwaka huu, fedha zitakazokusanywa kwa ajili ya walipa kodi na kadhalika zitafika trilioni 29.5. Hazijawahi kukusanywa fedha za namna hiyo tangu dunia hii izaliwe hapa Tanzania. Haijawahi kukusanya fedha za namna hiyo. Na tumeamua katika fedha hizo tutakazozikusanya zikatoe huduma kwa wananchi, sio huduma kwa wakubwa. Asilimia 40 lazima zitaenda kwenye miradi ya maendeleo. Mwaka jana ilikuwa mwisho asilimia 26 ndio ilienda kwenye miradi ya maendeleo. Mwaka huu asilimia 40. Katika asilimia 40 tumepanga kufanya mambo mengi. Katika bajeti ya afya mwaka huu zimetengwa trilioni 1.99. Hazijawahi kutengwa fedha kiasi hicho kwenda kwenye afya. Kwenye kununua madawa zimetengwa zaidi ya bilioni 200 na kitu, zaidi ya mara 10 na kitu ya zile zilizotengwa mwaka jana. Tunataka Watanzania hawa maskini wakienda kwenye hospitali wakute madawa yapo. Si uende kwenye hospitali ukaambiwe nenda ukanunue kwenye duka fulani na lile duka ni la daktari. Tunataka madawa yawepo. Na ndiyo maana katika kipindi kifupi hiki wanafunzi ambao wamelipiwa mikopo ya chuo kikuu wameongezeka kutoka 98,000 wa mwaka jana hadi 100,000, karibu na 130,000 hivi kwenye mwaka huu. Tunafanya hivyo ili watoto wa maskini nao wapate elimu. Katika kubana matumizi ndani ya serikali, Tumeamua kupunguza safari za kwenda nje. Nchi hii watu walikuwa wanasafiri. Watu walifikia watendaji ndani ya serikali. Anaondoka leo siku ya Ijumaa. Anaondoka yeye au hata na mke wake au hata na rafiki yake, wengine wanaita mshikaji, wanakwenda kuspendi Ulaya siku ya weekend. Siku ya Jumatatu wanakuja na ndege. Pesa hiyo sio ya mshahara wake, pesa hiyo ilitakiwa iende kwenye hospitali. Wakati ukienda hospitalini unakuta watu wamelala chini, hawana magodoro, hawana vitanda, hawana madawa. Ukienda kwenye mashule watoto wanakaa chini. Ukienda kwenye barabara hazipitiki. Ukienda reli haitembei. Lakini wao wanastarehe. Hiyo ndiyo hatua ilikuwa imefikia. Nikasema chini ya utawala wangu mimi Magufuli lazima nifunge haya Magufuli vizuri. Nikasema hakuna ruhusa ya mtu yoyote, mfanyakazi yoyote kwenda nje bila ruhusa yangu. Wamelalamika we, wala sisemi. Wengine wakafikiri ninatania, wakaondoka. Waliporudi wakurugenzi fulani, waliporudi kazi hamna. Ni lazima tujenge nidhamu. Nimefanya hivyo ndugu zangu kwa niaba yenu, kwa sababu ninyi msingeweza kuwazuia hao. Mlinituma mimi nikawazuia hao. Ninyi wanawadharau, lakini ninyi hamkunidharau mimi mkanipa kura. Nikaona ngoja nikawanyoshe huko huko juu. Kwa hiyo nilifanya ndugu zangu kwa niaba yenu. Ninajua walichukia, lakini watanichukia mimi, wananichukia mimi kwa niaba yenu. Ili ninyi mpate furaha, ni vyema mimi nichukiwe. Na mimi ninafurahi waendelee kunichukia, ili ninyi mfurahi na Mungu wangu atafurahi. Nilipotembelea siku moja Muhimbili, palikuwa na mambo ya ajabu, unaweza ukalia. Nikaenda kwenye wodi moja ya wazazi. Kwanza chini kwenye sakafu palikuwa na maji yamejaa, bomba limekosa kufungwa maji, wamelala watu 8 8 mpaka 10. Hiyo ndiyo tulikuwa tumefikia. Vifaa vya kupimia magonjwa, CT scan, X-ray hazifanyi kazi. Hiyo ndiyo tulikuwa tumefikia. Nikabana kidogo hela za wabunge, walikuwa na sherehe yao ya kuzindua bunge. Nikasema ya mkoro kejaminzi. Nikasevu hela. Bahati nzuri wabunge wengi walinisapoti na wabunge wa Geita wakanisapoti. Ndio maana nalizungumza hivi kwamba tumamaka ngosha. Tukasevu hizo hela, tukaenda kununua vitanda, tukanunua magodoro, tukanunua mashuka. Ndani ya wiki moja, wiki mbili, vitanda vikajaa pale. Nikajua kumbe linawezekana. Wakubwa hao wamekuwa hawalipi kodi, wakati wananchi wa kawaida wa Buseresere na Katoro, ukipeleka hata tunanasi tu pale au tumiwa, unaambiwa lipa ushuru.
Ukilima mpunga wako polini ukauvuna, unakuja umepakia kwenye baskeli, mpunga ulime wewe, mbegu utafute wewe mwenyewe, ukunzubiri uje mwini kili nanke wako, unamkuta mtu amekuja na kiristi anataka ulipie ushuru. Ulime matikiti maji yako kidogo tu, unahangaika wewe mwenyewe. Wakati wa mvua ni wewe, jua likija unaanza kumwagilia, umepata tikiti maji kusudi na wewe ukapate visenti. Mtu anakuja amesimama na risiti kwenda ukalipe ushuru. Washindwe waregee. Viushuru vya namna hii vinawatesa wananchi wanyonge. Mimi ninapenda Watanzania walipe kodi, lakini si kodi za kero. Na ndio maana nazungumza hapa ndugu zangu, na niwaombe viongozi wa mkoa wa Geita, wa Buseresere, wa Katoro na Watanzania kwa ujumla, msitafute kodi kwa watu maskini. Tumetoka mbali na tumefika mbali. Kamwe pasitokee mtu wa kubeza mafanikio tuliyoyapata. Tumetoka mbali, tumefika mbali. Buseresere na Katoro hapakuwa na nyumba za bati nyingi kiasi hiki. Kamji kalikuwa mbali kule Kibingo. Leo mpaka Nyamigota ukifika utafikiri umefika mji. Nyumba zimeunganika mpaka huku. Mji wa Katoro na Buseresere unazidi hata mikoa mingine. Lakini ni ukweli kwamba haijawa hata wilaya. Na wala sikuja hapa kutangaza kuwa wilaya, kwa sababu swala ni rahisi tu. Kinachohitajika kwa wananchi wa hapa sio wilaya au mkoa, ni maisha bora. Wananchi wa hapa wanahitaji maji, sio kukaa wanamuona mkuu wa wilaya ya Katoro au Buseresere. Wananchi wa hapa wanahitaji barabara za lami. Huwezi ukaacha kuleta barabara za lami hizo ulizokuwa umezitenga kwa barabara za lami, ukaenda ukanunue gari la mkuu wa wilaya, ukanunue gari la dasi, ukaanza kujenga ofisi. Atakapokuja kukaa dasi na mkuu wa wilaya, halafu wewe wanatembea kwenye barabara za vumbi. Nafuu wakuu wa wilaya wasiwepo, barabara za lami ziwepo. Na ndiyo maana nimewaeleza Tabora, mimi ningetamani hata Tanzania hii ikawa na mikoa miwili tu au mitatu, ili tupunguze gharama ziende kwa maisha ya Watanzania wa chini. Lakini nikisema hapa wakuu wa wilaya na maarasi hapa wananiangalia vibaya. Kwa hiyo tuiache mikoa na wilaya zilizopo ziendelee, tuanze kuboresha masilahi ya Watanzania. Hata Chato wanasema na sisi tuwe na mkoa, hakuna. Tuvumilie tu, tuboreshe kwanza maisha ya Watanzania. Ndugu zangu wana Katoro, wana Buseresere, ninawashukuru sana. Mimi bado ni yule yule, mumenikuza wenyewe, mmenitunza wenyewe, bado ni mwenzenu, ninyi ndio mlionilea. Na ninapokuja huku mimi najisikia raha, na ndiyo maana labda natumia muda mrefu sana kuzungumza. Munisamehe kwa kutumia muda wenu mwingi katika kuzungumza, lakini ninawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Niko pamoja na ninyi, wala sitawaangusha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Hadi hapo ni tamati ya kipindi hiki maalum kwa siku hii ya leo. Kipindi hiki kimewaletea yaliyojiri kwa muktasari kati ya mengi katika mkutano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Mnadani na kuwajumuisha wananchi wa Katoro na Buseresere katika mkoa wa Geita. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Emmanuel Buhohela na kutakia siku njema.